الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى على ما أولانا بنعمة الإسلام حيث جعلنا مسلمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بالتقوى والعمل الصالح. Ndugu zangu, siku ya Ijumaa kama hivi leo kwetu sisi Waislamu ni Idi. Idi maana yake ni jambo linalojirudia. Sasa hili linajirudia kila wiki. Pia huu ni mkutano, mkusanyiko ambao ni mkutano. Mungu kwenye mkutano huu ameweka na msemaji aseme, naye ni khatibu, imam na khatibu ndo msemaji. Hili limewekwa na Mungu. Imam na khatibu, hili limewekwa na nani? Na Mungu. Mimi hapa niliposimama nazungumza, nimewekwa na Mungu kwa ajili nizungumze neno lifike kwa Waislamu waliopo msikitini, waliokuja kusali. Na mimi natakiwa na Mungu nichague la kusema kwenu, nisiporoje, nisiropoke, nisizungumze ovyo ovyo, niseme neno maalum ambalo litaleta tija kwenu na kwangu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio jukumu langu. Lakini nanyi mna jukumu mnapokuja hapa. Jukumu lenu kunyamaza na kusikiliza ninachosema. Hilo ni jukumu lenu, ni lazima mnyamaze na lazima msikilize ninachosema. Kwa kuwa maneno nimeyachagua, nimeyatengua, siropoki ovyo, na nyinyi mtakuwa na wajibu wa kuyasikiliza kwa makini na kufata. Nilichokigundua kutoka kwenu, Tena si wachache, wengi kweli kweli. Mnakuja kama kukamilisha ratiba tu ya kuja msikitini, na mnasubiri mimi niseme seme alafu mswali muondoke. Sasa kwa yeyote katika nyinyi aliyekuja kwa kukamilisha tu ratiba, na muomba bora akasali adhuhuri ajiondokee, bora akasali adhuhuri ajiondokee, kwa kuwa muda wa dhuhuri ushaingia huo. Lakini kama umekuja kusali Ijumaa, ujue imamu ana jukumu na wewe una jukumu. Imamu ana jukumu la kuteua maneno ya kukwambieni nyinyi, kuwapeni waadhi. Hii khutba ni waadhi, na nyinyi mna jukumu la kusikiliza kile kinachosemwa ili hatimaye mkifanyie kazi. Kama hamko hivyo, na washaurini sana kwamba nendeni bandani au huko uwanjani, salini ya dhuhuri, jendeeni zenu, kwa sababu mnakuwa mmeacha masharti ya Ijumaa. Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha saida al-khatibu ala al-minbar, akipanda khatib, khatib ndo mie. Idha saida al-khatibu ala al-minbar, akipanda khatibu juu ya mimbari huwa ana khutubu sasa. Fala yatahaddathanna ahadun minkum, asiongee yoyote katika nyinyi. Waman tahaddatha faqad lagha, na atakayeongea maana yake amecheza. Waman lagha, na atakayecheza, fala jum'ata lahu, hana Ijumaa. Mtume amesema hivyo. Maanake mimi siropoki, nilivyokuambia ni mtu bora ende uwanjani akasalia dhuhuri, siropoki. Nazungumza na tafasiri maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman tahaddatha faqad lagha, waman lagha fala jum'ata lahu, hana Ijumaa. Huu ndio utaratibu, kwa maana kwamba hapa unatakiwa uje uchukue kitu uondoke nacho, sio usali tu uondoke. Uje uchukue kitu uondoke nacho kutoka kwa imam na khatib. Ndugu zangu, napenda niwakumbusheni, wasioutakia wema Uislamu hawalali usiku na mchana, wanafanya watakaloliweza kufanya, wanadabbir ili kuhakikisha Uislamu katika nchi yetu hauna nguvu. Narudia tena, wasioutakia wema Uislamu, wasiotutakia wema sisi Waislamu, usiku na mchana wanafanya kila wanaloweza kufanya ili kuhakikisha Uislamu tusiwe na nguvu. Na namna ya kututoa nguvu tusiwe na nguvu ni kutufanya tusiwe wamoja, tusishikamane. Huku kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, Nyinyi Waislamu msiwe kama washirikina, wala takunu minal mushrikin, msiwe katika washirikina, yani makafir mushrik. Minalladhina farraqu dinahum, mkawa katika watu walioisambaratisha, walioigawa dini yao. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi wanafurahia lao. Huyu anafurahia usufi, huyu anafurahia usalafi, huyu anafurahia ushia, huyu anafurahia uansari sunna. Ingalikuwa tofauti hizo ni tofauti za kutengeneza juhudi kwa ajili ya la ilaha illa Allah, tofauti hizo singekuwa tatizo, lakini hizi ni tatizo za kutengeneza uadui baina yetu. Mimi sufi sitaki kumwona asiyekuwa sufi, na asiyekuwa sufi hataki kuniona mimi, mpaka mwingine anathubutu kuniambia kafir mushrik, yani mimi kafir mushrik, waliyadhu billah. Na haya tumeletewa kabla ya miaka ya 80, yalikuwa hayapo haya, yameletwa na tumeyapokea. Kama mnavyoona watoto wetu, vijana wetu wameletewa kusokota nywele, na watoto wetu wengi wao kazi yao, ajira yao bodaboda. Dereva wa bodaboda kule kusokota nywele kama imekuwa ni wajibu wake, kama lazima yani. Watoto wetu wanapenda kucheza mpira, nyota katika wao lazima aoneshe utofauti kwa kusokota nywele zile. Tunawaona hatuwaoni? Yale tumeletewa kabla ya miaka ya 80 yalikuwepo, lakini tumeyapokea. Na vijana hawa na watoto hawa tunalala nao nyumba moja. Unachotizama mzee kwamba mtoto wako kawa nyota katika timu fulani, Yanga au Simba au Azamu au nani, akuletee hela tu, lakini humtizami na hali yake alivyo. Hivi ndo mtoto wa Kiislamu huyu au mtoto wa kishaitani? Na akiwa mtoto wa kishaitani, shaitani hasa ni nani? Yeye au wewe baba mtu? Ndugu zangu, linalotakiwa tuwe na maadui wetu wasiotutakia wema, lazima tugawanyike. Yanayotokea yote tazameni kwa akili mnazo, akili mnazo zinafanya kazi kama mkiziachia zifanye kazi. Hakuna ila kuwagawa Waislamu, kuwasambaratisha Waislamu. Na ninasema waziwazi, wengine nitawakera pengine. Hata ukisikia kwamba BAKWATA sio chombo cha Waislamu wote, maana yake cha Waislamu baadhi yao, au sio? Wengine chombo chao nini kingine, wakishakuwa wengine chombo chao kingine, wengine chombo chao BAKWATA. Mmegawanyika, mjagawanyika? Lile lengo la kuwagawa limetimia, halijatimia? Limetimia, lazima tuwe na akili, limetimia. Wao goli lao ndo hilo, wao wanachotaka goli liingie hata kwa mkono. Midhali refa kaweka, kasema weka kati, weka kati, na refa kisha sema weka kati, refa kisha sema weka kati, hata liko la mkono la Diego Maradona anaifunga Uingereza, Weka kati, weka kati, na ukaitwa mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Timing ya kupiga kichwa hana, lakini mkono na refari mwanadamu. Batili kaigeuza kuwa ni haki, imekuwa haki, na haki imekuwa batili. Na kuombeni ndugu zangu, mnapokuja msikitini, njooni kwa ajili ya kusikiliza khutba. Mimi ninayezungumza sio mtume, wala sistahiki, wala haitowezekana, kwa sababu hakuna mtume wala nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mwanadamu mwenzenu, ila mimi nimeandaliwa mpaka napanda hapa, nimeandaliwa, nimesomeshwa, tena nimesomeshwa vizuri alhamdulillah. Ndio maana nina uwezo wa kuteua maneno haya. Maneno niliyosema punde hapa, mkiniona kwamba maneno haya si Uislamu, basi mna khiari yenu, lakini mimi ninavyoamini kwamba huu ndio Uislamu. Waislamu lazima tuwe wamoja na tuwe na mshikamano, lakini tuelewe kwamba kuna wasiotutakia mema, kwa sababu tunatafuta njia ya kwenda peponi. Njia ya kwenda peponi, ile njia iko juu ya mgongo wa Jahannam na inawahitaji huyu anakuita uingie, uingie, ili uteleze kutoka katika njia yako. Haweshi Ibilisi na wasaidizi wake. Ibilisi, Qur'ani imetuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika ya sheitani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Yeye sisi ni maadui zake tunaosema la ilaha illa Allah. Sisi ni maadui zake tunaosema umoja na mshikamano. Sisi ni maadui zake tunaosema amani na utulivu katika nchi yetu. Mpaka mtu mmoja hapa siku ya Ijumaa moja hapa ananiambia, wewe Jongo, wewe umeshikilia amani tu, haki je? Yaani mimi sijui haki. Wallahi mimi naijua haki kuliko mtu yote anaodai haki huko, lakini naijua haki inakuwaje na amani na ikuwaje. Hivi niambieni Waislamu, hivi sasa hivi tuko katika amani hasa tuliokuwa nayo? Tulikuwa tunatembea, huoni askari, huoni bunduki barabarani. Hivi sasa hivi watu hawafurukuti, lakini sio kwamba wako katika amani. Wale wenye fujo, wenye kufanya fujo hawafurukuti kwanza, kwa sababu wanamume wamesimama. Tulipokuwa katika amani, tulikuwa hakuna askari barabarani. Sasa hii hali hii kweli tuishi hivi? Baada ya kuishi, maana tulikuwa na uhuru mkubwa, unakwenda kokote, unafanya lolote, hakuna anayekuuliza. Hivi sasa hivi kila wakati unashukiwa, huyu nani? Ndio mnayataka hayo? Ndugu zangu, ndugu zangu, uadui dhidi ya Uislamu upo. Wamesema hao wanajitokeza, hawajifichi, wanasema kwamba Waislamu wapumbavu, hawana akili, akili zao ziko kwenye ubwabwa tu, na kwa ndio maana hiyo wamesababisha maandamano hayakufanyika, watu wa ubwabwa. Asemayo hivyo maana yake ni nini? Anataka nchi yetu iwe katika vurugu, hatimaye tusisali. Tulifunga msikiti hapa jamani. Mimi imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, imamu mkuu wa msikiti wa Huu niko mwaka wa 37 hapo, wamenileta kina nani? Wamanyema. Wamanyema nawataka na wao watulie, wafikirie. Wanazo akili nzuri, na ukitaka kuthibitisha wanazo akili nzuri, ndio maana mimi walinifanya kuwa imamu wao. Wangelikuwa watu ovyo ovyo tu, mimi ningeupataje uimamu? Na nilikuwa msikiti wa Mtoro wakanileta hapa. Ni watu wenye busara, ila kwa bahati mbaya hao walionileta wamekufa wote. Sasa fakhalafa min ba'dihim khalfun, lakini kukumbushana kuko pale pale. Na wakumbusha wale wazee, niliwakumbusha nikasema msikiti wa Manyema lazima uwe na wakfu badala ya wakfu zilizopotea. Chukueni ardhi. Wakaniitikia wale wazee, wakachukua ardhi heka 100 kule Mlandizi kwa wito wangu, na majengo haya ya magorofa mnayaona kwa wito wangu yalikuwa mahandaki hapo. Mimi ndio niliyobomoa ule uzio uliowekwa hapo kwa kauli niliyoitoa hapa, lakini nguvu zile nilikuwa nazo kwa sababu nyuma yangu kuna wazee wa Kimanyema. Nilipata nguvu zile, nyuma yangu ilikuwa nguvu ya, nyuma yangu kuna wazee wa Kimanyema. Niliitwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam wa wakati huo. Wazee wa Kimanyema wakasema hana uwezo wa kumwita imamu aende ofisini kwake, tunakwenda sisi. Mwenyekiti wakati huo akakimbia kuwaona wazee wa Kimanyema wanakuja. Watu hao mchezo hao. Wazee wa Kimanyema ndio walionipa mkongojo huu, wakanambia utatukabidhi mkongojo huu siku ya Kiyama, endesha jahazi hili, wewe ndio nahodha wetu. Wamekufa hao wazee, lakini ninawakumbusha hichi chombo kwa ajili ya kuunyanyua Uislamu, kwa ajili ya kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yanayotokea tuasane, tuonyane, lakini tusibomoe tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tusibomoe umoja wetu na mshikamano wetu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu min ta'atihi fa'ati'uhu wa anhaakum wa iyaya bima naha Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa arju li wa lakum min thawabihi fas'aluhu wa astaghfirullaha al-azima li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ghafiri dhanbi wa qabili at-tawbi shadidil iqabi dhit tawli la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Fattaqullaha ibadallah. Ndugu zangu Waislamu, mimi maneno niliyoyasema mwanzo, hatimaye mimi nitakufa. Naishi hivi, lakini kuna siku yangu keshaiandika Mungu, lazima nitakufa, lazima nitakufa, na nyinyi nyote mtakufa.
Inategemea muda tu, lakini nikitangulia mimi nyinyi, nasema kama alivyosema mmoja katika mitume ya Mwenyezi Mungu, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah, mtakuja kukumbuka ninayokwambieni, na mimi nategemeza jambo langu kwa Mwenyezi Mungu. Mtakuja kukumbuka. Zilindeni, yalindeni maeneo ya kumwabudia Mungu. Msifanye michezo kama hii michezo ninavyoiona. Msifanye mchezo kama hii michezo tunayoiona. Lakini msiuchezee umoja wenu. Bila umoja na mshikamano na amani na utulivu hamtofanya jambo. Waislamu mko nyuma. Kielimu bado tuko nyuma. Kiuchumi bado tuko nyuma. Kisiasa ndo zero. Siasa ndo zero. Nyie hapa hamuelewi chochote. Kwa sababu baada ya hapa mimi nakaa na nyinyi huko nje, nikiwasikiliza najua masikini we, hakuna lolote mtu aliyokuelewa. Wakati mnatakiwa muwe na elimu, muwe na uchumi, lakini mshiriki siasa. Lakini walitokea humo msikitini watu wanasema wewe anaongea siasa tu msikitini. Do, huyo ndo Muislamu yuko ndani ya msikiti, ndo muumini wako wewe. Muumini wangu ananiambia tena kwa uthubutu kwamba wewe kazi yangu bana, wewe nini hauachi? Niache. Haya, mimi naweza kaacha, ima kwa kuacha huku niko hai au iko siku nitakufa. Na mimi kama Mungu ameniandalia, amenijalia huko nitaingia peponi, bora nife. Na mimi nataka pepo wallahi kuliko shida hii. Lakini siwezi kujiua. Ukijiua hiyo pepo nitaikosa. Lakini kama Mungu ameandaa kuna pepo, na mimi nimo katika watakaoingia peponi tena bila hesabu, maana mimi naogopa kuhesabiwa. Anichukue tu. Mimi naogopa kuhesabiwa. Sababu najua Mungu atatuhesabu, yupo. Na mimi katika waoga, mimi nambari moja naogopa. Naogopa. Nyinyi kama hamuogopi shauri yenu, mimi namuogopa Mungu, yupo kwa sababu naamini yupo. Yupo, namuona. Pepo ipo, jahannam ipo. Siwezi nikaingie tu hivi hivi. Kama Mungu anajua kwamba mimi mbele hapo nitatubu, nitafanya vizuri, basi anicheleweshe nipate kutubu nifanye vizuri. Kwa sababu Mungu amesema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe watu wa peponi. Sote tukutane peponi, kila mmoja na mtaa wake. Atakayebahatika kukaa na Bwana Mtume fabiha wa ni'mat, atakayebahatika kukaa na Mzee Zuberi haya, atakayebahatika kukaa na nani haya, ili mradi tuko peponi, mitaa ya peponi, tuna enjoy peponi. Lakini Mungu atukutanishe sote katika mashhad na mandhari ya kumuona Mwenyezi Mungu. Innal abrara lafi na'im, hakika ya wema wako katika neema. Ala al-araiki yanzurun, wako katika viti wanaenjoy kumuona Rabbul Izzati wal Jalal. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, utaona utajua katika nyuso mtazamo muonekano wa neema wa kuneemeka. Yusqauna min rahiqin, kwa wale walevi na huko pombe ipo. Yusqauna min rahiqin makhtumin khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Anataja Mwenyezi Mungu na testi yake, wa mizajuhu min tasnimin ainan yashrabu biha almuqarrabun. Mungu atujalie kuwa ni katika muqarrabin, hata kama hatuna amali yoyote, lakini wallahi tunawapenda muqarrabin, na Mungu atujalie na sisi kwa muqarrabin, atuondoshe hizi chuki chuki ambazo tulizonazo wenyewe kwa wenyewe. Maana mtu mwingine hivi amekaa sema huyu Jongo hapa ataondoka lini? Wallahi nitaondoka kwa sababu nitakufa. Kama nina ugumu wa hivi hivi kuondoka kiidara, nitaondoka kwa kufa, wala msipate tabu. Nitakufa lazima, kwa sababu walikuwepo hapa. Nimekwambia mimi nimewekwa na Wamajema hapa, hayuko hata mmoja, wamekufa. Sasa mimi walioniweka wamekufa, mimi baba yangu, babu yangu walionisomesha huko wamekufa, mie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuna mwema kama yeye. Kafa hajafa? Kafa, ingawa yeye ufaji wake una namna yake, lakini masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wema kuliko sote sisi, wamekufa hawajafa. Kuna sahaba mmoja, kuna tabiina angalau mmoja, angalau mmoja aliyerefushwa umri yupo. Wote tutakufa, lakini hao waliokufa wema wote wako peponi. Innal abrara lafi na'im yaslawnaha yawma ad-din wama hum anha bighaibin. Kwa hiyo hilo ndio la kufanya. Ikiwa pupa yetu ni kuipupia hii dunia na ulimwengu na haya yaliyopo haya, na mpaka mtu unafikia uko tayari uwagawe Waislamu kwa sababu ya senti hizi, tujue tutahesabiwa na Mwenyezi Mungu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an as-sahabati al-kiram khususan minhum dhil asl al-arif خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب فارس المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، ورضي الله تعالى عنهم وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.